Nadhani ni uhusiano tu ambao upo kati ya Urusi na serikali ya China, uhusiano ambao ni wa muda mrefu kidogo, kwa sababu ukiangalia tangu mwaka 1919 mpaka mwaka 1949, kipindi ambapo Mao Zedong au Mao Zedong anaingia madarakani, aliyewasaidia China kusimama miaka ya mwanzoni alikuwa ni Urusi huyo huyo. Kwa hiyo utakumbuka kauli ambayo ameizungumza pia Vladimir Putin, ambaye aliwahi kuizungumza pia ya kwamba uhusiano wake yeye kama Urusi na China ni uhusiano ambao hauwezi kuvunjika, ni uhusiano ambao hauwezi kuvunjika kwa aina yote. Kwa hiyo ukiangalia ziara hizi ambazo anazifanya China kwenda Urusi, lakini pia vile vile kumbuka kipindi ambapo Urusi anavamia Ukraine tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022, utakumbuka kwamba dunia nzima iliitenga Urusi, kwa maana kwamba sio dunia nzima, nazungumza sasa mataifa ya magharibi mwa Ulaya, Marekani, Kanada na Umoja wa Ulaya walijaribu kuitenga Urusi kwa kitendo chake cha kuvamia Ukraine. Pia vile vile wakamwekea vikwazo vikubwa sana vya kiuchumi pamoja na kumuondoa kwenye mfumo wa kipesa duniani SWIFT, na pamoja na kushikilia mabilioni ya pesa karibia bilioni 600 mpaka bilioni 700 za Urusi barani Ulaya. Mtu pekee ambaye alisimama na Urusi kwa kipindi chote hicho ambacho Urusi anahimili mikiki mikiki, anapambana na vikwazo, anatumia akili kubwa sana kuweza kuokoa uchumi wake, alikuwa sio mwingine, ilikuwa ni serikali ya China ya kiongozi wa Xi Jinping wa sasa, kiongozi ambaye mwaka 2018 alitawazwa kuwa kiongozi wa milele wa serikali hiyo, kiongozi ambaye aliingia madarakani mwaka 2012, kiongozi ambaye inasemekana amefanya China ikawa taifa kubwa na lenye nguvu na stahimilivu mpaka sasa, kamevunja rekodi ya Mao Zedong. Kwa hiyo ukiangalia aliyesaidia sana uchumi wa Urusi ukasimama, na pia vile vile kwa sababu tunavyozungumza China na Urusi, Urusi wamevunja rekodi, ndio taifa ambalo linaongoza sasa hivi kwa kuiuzia China mafuta mengi zaidi kuliko Saudi Arabia. Unakumbuka Saudi Arabia ndio nchi ambayo ilikuwa inaongoza, lakini hivi China ananunua mafuta mengi sana Urusi kuliko Saudi Arabia. Kwa hiyo aliyelinda uchumi wa Urusi sio mwingine ni upande wa ni China. Kwa hiyo ukiangalia uhusiano wao ni uhusiano wa kidugu, na pia tukumbuka mwaka 1953, 50 mpaka 53, kipindi ambapo Korea Kaskazini amevamiwa na Korea Kusini, kipindi cha vita vya Korea Kaskazini na Kusini, aliyesaidia Korea Kaskazini ni China na Urusi. Kwa hiyo katika ukanda ule, kwanza mataifa mawili yamepakana. Urusi ndio taifa kubwa la kwanza duniani, China pia taifa kubwa vile vile kwa ukubwa upande wa Asia. Kwa hiyo wamekutana, wanasaidiana sasa. Kwa hiyo nadhani pia vile vile taarifa ambazo walikuwa wamezitoa Marekani ya kwamba China imekuwa ikisaidia sana Urusi katika vita vyake nchini Ukraine, na pia vile vile China amekuwa akiwekewa vikwazo mara kadhaa kwa kitendo chake ama kwa hatua zake yeye za kuisaidia Urusi pale nchini Ukraine. Kwa ni watu ambao wameamua kusimama pamoja, na hawa ndio magwiji wakubwa wa umoja ama kongamano la kiuchumi duniani alimaarufu kama BRICS. BRICS pale yuko Mchina, yuko pale Mrusi na mataifa mengine. Kwa hiyo huu ni uhusiano ambao sio, lakini kipindi hiki ambacho ziara hii inafanyika nchini Urusi, Vladimir Putin ametokea Chechnya, baadaye akarudi. Ni kipindi ambacho pia kwamba uhusiano wa Marekani, uhusiano wa Urusi, uhusiano wa China na Irani umekuwa ni tishio kubwa sana kwa mataifa magharibi, na amekuwa wakifikiria mara mbili mbili kwamba ni nini sasa, yani kwamba ni tishio kwa uchumi wao, tishio kwa usalama wao, sababu kumbuka Urusi, China na Irani ndio watu ambao wameshikamana vizuri sana na pia vile vile wamesaidiana kivita na kiuchumi. Kwa hiyo ndugu yangu, sio udugu wa kawaida, ni udugu ambao umejikita sana kwenye mizizi yao, na ni udugu ambao umeleta matunda kwa pande zote mbili. Utakumbuka pia vile vile Uchina na Urusi, Urusi huyo huyo amejenga bomba kubwa sana la mafuta baada ya bomba la mafuta, bomba la gesi kulipuliwa huko kulipuliwa upande wa ile Nord Stream 2, Nord Stream 1 ilivyolipuliwa huko Ujerumani. Maana yake kwamba Urusi amejenga bomba kubwa la gesi kubwa sana lenye urefu wa kilomita 3000 kutoka Urusi mpaka China. Kwa hiyo ni watu ambao wameamua sasa kwamba kuhamishia moja kwa moja uchumi wa dunia mashariki mwa dunia. Na sasa hivi wana mpango pia vile vile wa kuweza kuanzisha mfumo wao mpya wa kipesa na pasipo kutegemea mfumo wa kimagharibi. Pia vile vile Urusi na China wana mpango wa kuja na pesa ya BRICS, pesa ambayo watakuwa wanaitumia mataifa ama wanachama wa BRICS hivi karibuni. Lakini pia vile vile sawa kwamba asilimia karibia 90 mpaka 99 Kwenye upande wa biashara kati ya Urusi na China hawatumii tena dola, hawatumii tena dola. Kwa mara ya kwanza katika historia ni kwamba Urusi na China katika manunuzi yao, katika biashara zao hawatumii dola hata kidogo kwa hivi ninavyozungumza. Kwa hiyo unaona ni watu ambao wamejikita sana katika swala zima la uchumi na swala zima la usalama. Maana Mchina naye ni adui mkubwa wa Marekani, Urusi ni adui mkubwa wa Marekani. Kwa wameamua kuwa kitu kimoja kupambana na adui yao wa siku zote. Kwako mtangazaji.
Naam, asante sana kwa uchambuzi mzuri sana Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Tofauti na masuala ya uchumi, tofauti na umoja ule unaotengeneza sarafu ya BRICS ukiunganisha Brazili, Urusi yenyewe, India, China na South Africa. Lakini kwa undugu huo unaotaja wa muda mrefu, na tumeona China naye pia sio mtoto mdogo. China ni moja ya mataifa makubwa na yenye nguvu duniani kwa maana ya uchumi, lakini pia hata katika teknolojia hawako nyuma. Wametoa msaada kule Korea Kaskazini wakati wa hali ambayo ilikuwa ni ya tofauti kati ya Korea Kaskazini na Kusini. Lakini pia leo hii hapa Vladimir Putin, rais wa taifa hilo ambalo, napata somo gani katika mkutano huu wa Vladimir Putin na waziri mkuu wa China?
Wanasema asiyejifunza, lakini kifupi ni kwamba tu hakuna somo ambalo wanaweza akapata, labda zaidi ya hapo ni kwamba naona watazidi zaidi kuongeza vikwazo kwa upande wa China, kuongeza vikwazo kwa upande pia wa Urusi, kwa sababu uhusiano wa Urusi na China sio kwamba ni uhusiano ambao unawafurahisha watu wa Magharibi. Sio kwamba ni uhusiano ambao wanaupenda sana, ni uhusiano ambao hawaupendi na hawataki kuona kwamba China inajenga ukaribu na Urusi, na amekuwa akimuonya kwa kipindi kirefu Mchina kwamba asije akajihusisha na vita ambavyo vinaendelea huko nchini Ukraine. Na kipindi fulani Mchina alijaribu kuwa msuluhishi, lakini tunaona yale mapendekezo, yale maazimio yake 12 ambaye aliyapeleka Ukraine, aliyapeleka Urusi, na pia aliyapeleka upande wa Marekani, nadhani alipuuziliwa mbali ya kuzingatiwa. Mchina hajihusishi moja kwa moja na vita vya Urusi na Ukraine, lakini kwa taarifa za watu wa Magharibi ni kwamba Mchina amekuwa akipeleka material mbalimbali kwa ajili ya kutengenezea silaha, lakini pia vile vile amekuwa akisapoti Urusi, amekuwa akimsaidia Urusi ili kuweza asije akayumba kiuchumi, lakini pia vile vile soko kubwa la Urusi limehamia upande wa China. Kwa hiyo huu uhusiano unauona leo, na pia Mchina huyo huyo pia naye yuko vitani na Marekani upande wa kisiwa cha Taiwan, kisiwa ambacho Mchina anasema ni sehemu yake ile kwa asili, kisiwa ambacho Mao Zedong alishindwa kukichukua mwaka 1949 baada ya aliyekuwa mpinzani mkubwa aliyekuwa kibaraka wa serikali ya China kipindi hicho, namzungumzia Chiang Kai-shek, baada ya kupinduliwa alivuka ng'ambo akaenda kuweka makazi pale Taiwan na watu wasiopungua karibia milioni 2. Kwa hiyo kile kisiwa kimekuwa kipo chini ya Umoja wa Kimataifa, chini ya uangalizi wa Marekani na Umoja wa Ulaya, lakini China amesema kisiwa ni cha kwake yeye kwa ujumla. Kwa hiyo ukiangalia pia tunajua wazi kwamba huenda siku za usoni, miaka 5 au miaka 6 baadaye, huenda vita vikaibuka pana. Utakumbuka pia moja ya silaha kubwa kabisa za kijeshi nzito nzito za Marekani ziko pale upande wa Taiwan. Kwa hiyo wote hawa ni maadui wakubwa, ni maadui wakubwa ambao wanatafuta kuangushwa, wanatafutiwa sababu waangushwe. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Mchina peke yake, tunasema Mchina yeye mara nyingi yeye ni mjenzi tu wa hii dunia. Mchina ni mjenzi wa dunia. Katika vita Mchina hatuna historia nzuri sana kwamba Mchina sio yuko vizuri sana upande wa vita. Yeye anabaki tu mjenzi wa dunia, lakini upande wa Urusi yeye ndio mtaalamu wa vita. Kwa hiyo wote hao wamekutana, mmoja ni mjenzi wa dunia, mwingine ni mtaalamu wa vita. Kwa hiyo ni vizuri wakisaidia, sababu adui yao ni mmoja. Kwa hiyo tutegemee tu kwamba uhasama utakuwa mkubwa zaidi na vita vitakaza zaidi na Mchina atakaziwa zaidi. Kwa hiyo tusitegemee kwamba pengine mambo yatakuwa mepesi, hapana, sababu mtu yeyote ambaye anamuunga mkono Vladimir Putin huyu anahesabiwa kama yeye ni kama ni adui mkubwa wa Magharibi. Yaani ukimsupport Vladimir Putin wewe ni adui yao, kwa watakupiga vikwazo. Kwa hiyo tusitegemee kuona kwamba kikubwa zaidi tutegemee kwamba labda mvutano na uhasama na ushindani zaidi kwenye uchumi, teknolojia na mambo mengine utakuwa ni mgumu zaidi, kwa sababu kumbuka Urusi ameungana na Mchina na Irani, na Magharibi hawataki kuona hilo. Imefika hatua watu wa Magharibi wamekuwa wakituchagulia marafiki wa kuwa naye, yupi wanataka tuwe naye, yupi hawataki tuwe naye. Kwa hiyo ndugu yangu, tutegemee labda mkwaruzano zaidi kwa siku za usoni, tusitegemee Kwamba baadaye tutakuja kufurahi. Hatuwezi kufurahi baadaye. Yajayo maana yake ni kwamba hayafurahishi, isipokuwa yajayo yanashangaza.
Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, mchambuzi wa historia na mwandishi wa vitabu, mchambuzi wa masuala ya dunia kwa ujumla na mbobezi. Katika kuhitimisha uchambuzi wetu, washirika wa BRICS, wana umoja wa BRICS, mataifa ambayo pengine hayaonekani moja kwa moja kukutana na Vladimir Putin, rais wa Urusi, kufanya mikutano ya hadhara ama iwe ya faragha na kutangazwa, wanajifunza nini katika mkutano huu wa waziri mkuu wa China na Vladimir Putin?
Ziara hizo ambazo umeziona sasa hivi kwa Urusi na China ni ziara ambazo zilipangwa miaka miwili iliyopita baada ya Urusi kutembelea China na China kutembelea Urusi. Korea alitembelea pia Urusi na Urusi akatembelea Korea na ziara. Lakini kifupi ni kwamba hii BRICS ni kongamano tu, kongamano la kiuchumi, tunaitaka ni economic integration, na bado mtu yoyote anaweza akawa mwanachama wa BRICS, mtu yoyote yule, hata mataifa ya magharibi yako mengi tu ambayo ni wanachama wa BRICS. Kwa hiyo BRICS haina nini tunasema, haina uhusiano wowote na kile ambacho kinaendelea sana kama ilivyo makongamano mengine. Lakini pia vile vile tunazo hivi jumla mataifa ambayo yananuia kuwa upande wa BRICS ambao wanasupport kile ambacho BRICS wanakifanya ni mataifa karibia 157 duniani kote, lakini mengine bado hawajajiunga. Lakini hii ni kongamano ambalo lina nguvu katika suala zima la kiuchumi. Mambo mengine sidhani kama BRICS sera zao ni kuhusu vita, sidhani kama BRICS, nadhani ni watu ambao hawafungamani na upande wote, japo BRICS yuko Mrusi kule. Kwa hiyo kuna washirika wa Urusi alafu wanachama wa BRICS. Kwa maana ni kwamba hivi ninavyozungumza ni kwamba hawa unavyoona India, unavyoona Brazil, Afrika Kusini, unavyoona China mwenyewe, unavyoona Mrusi mwenyewe na mataifa mengine yote, hawa ni wanachama tu, members wa BRICS, lakini wako washirika. Washirika wa Urusi ni kama unaona China, Korea Kaskazini, Irani, uje Venezuela, uende Cuba, hao ndo washirika wa Urusi. Kwa hiyo kuna wanachama wa BRICS ambao wao BRICS imejitanabaisha zaidi kwa swala zima la ustawi na uchumi kwa dunia nzima katika soko ambalo lenye usawa zaidi, lakini sidhani kama BRICS wapo katika upande wa vita. Kwa hiyo ndivyo inatakiwa ikae namna hiyo. Basi mimi nikushukuru ndugu yangu.
Asante sana Mpoki Buya Kamina Mwandagasa. Pengine kwa haraka haraka, msikilizaji anifuatilia hivi sasa, matirio madini haya, uchambuzi huu pengine ni sehemu gani nyingine ambazo akiingia atakutana nazo?
Sisi sehemu yetu ni moja tu, kwenye kundi la WhatsApp lile la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Kwa hiyo yote ambaye yuko tayari basi anaweza tu akajiunga nasi kupata uchambuzi wa kila siku ili kupata maarifa na taarifa ili kuepuka kuishi maisha ambayo ni maisha ya kuungaunga. Namba yangu nitaje?
Ndiyo, karibu.
Kwa mtu namba ni 0762 15 50 25. 0762 15 50 25. Mtu ambaye yuko tayari kujiunga na kundi la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi nikushukuru ndugu yangu Juventus.
Asante sana Mpoki Buya Kamina.